Wanasimba wote tumeona kwamba Okwa amefeli, Okwa ameshindwa kucheza mpira akiwa na Simba Sports, na sisi kwa mapenzi makubwa na yeye tukampa nafasi ya kumpeleka kwa mkopo ili akaoneshe uwezo wake katika timu nyingine, tumrejeshe tena Simba Sports Club. Tulikompeleka timu ambayo haina pressure, vile vile ameshindwa kuperform. Maana
Anasema kwamba kikosi kilikuwa kama kinapangwa wakati yuko pale. Kocha anapangiwa, viongozi wengine walikuwa wanaenda kama na mapendekezo yao na nini
Anasema viongozi ya. Ameenda mbali zaidi, anasema Sawadogo alipata muda mwingi wa kucheza kuliko yeye.
kuliko yeye.
Kwa hiyo ilikuwa inamuuma.
Ni kama wanasimba hawakuelewa kile ambacho anacho katika mguu wake, kipaji alichonacho ni kama wanasimba. Kuna lugha ambayo ameitumia tutakuja kusikiliza vizuri, lakini hebu kuanzia hapa katika eneo hili la kikosi.
So what is the problem of Simba that the only the 11 player play from season to season? Is it done in football?
Let me hear from you. What's the problem?
That is not football.
What's the problem?
They should ask themselves, I'm just throwing a highlight. They should ask themselves the problem. Why?
Maybe you have in a good position to answer us because you live there and you know the real situation.
The problem is they should, when Zoran, let me take an instance from so when Zoran was in the team, he neutralized the team such that the way you play in training, when you see you in training, you play match. But I see immediately he left Simba now, I see Simba like people who they bring list for them. Take these people to the field and go and play. Keep these people outside. Not even what they produce in training is reflecting to what they produce in match. So what is the problem of Simba that they only, if you have a player, I will advise them next time if they are signing the player. I know even some player they sign, they give them time to play. I like likes of Sawadogo, I think they started him like almost 3-4 matches. But I came to Simba, I never started one match for Simba. No league match I started for Simba. No Champions League match I started for Simba. All the match I came in were 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes. The only match I started with Simba was a match, friendly match with against Gibraltar, a team from Gibraltar. That was the only match I started with Simba. It's already late because even me, I won't stay again. So I'm already going. So there's no time for me to stay. And
Bana, unamsikia? Umemsikia?
Ya, kwa faida ya wasikilizaji wetu, amezungumza kwamba baada ya kocha wao aliondoka, alikuwa tunasema kikosi kilikuwa kinapangwa na viongozi.
Au kama umemsikia?
Yaani kocha alofuata pale ni kama alikuwa anapewa listi ya wachezaji ambao inabidi waanze, na yeye kama mchezaji wakati yupo yule kocha nani yule aliondoka kabla ya Mgunda, Zoran Maki, alikuwa anawaambia wachezaji kwamba anatazama kiwango chao kwenye uwanja wa mazoezi afu ndo anapanga ile first 11 ya wachezaji ambao wanaanza.
Zoran.
Lakini baada ya Zoran Maki kuwa ameondoka, kocha alofuata, na nadhani anamzungumzia Juma Mgunda, ni kama alikuwa anapewa listi na viongozi wa Simba kwamba huyu acheze, huyu asicheze, kitu ambacho yeye anasema hakikuwa kizuri zaidi.
Huyu acheze.
Lakini mbali zaidi anasema hata Sawadogo ameanza mechi nyingi kuliko yeye. Yeye anasema Sawadogo ameanza mechi 3 mpaka 4, wakati yeye hakuwahi kuanza mechi kwenye ligi wala CAF Champions League, isipokuwa alianza mechi moja ya kirafiki ambayo alicheza na timu kutoka Gibraltar, kwa mujibu wake jinsi ambavyo anazungumza. Kwa hiyo akaenda mbali zaidi kwamba hayuko tayari tena kucheza Simba na hana mapenzi tena ya kucheza Tanzania. Kwa hiyo iko hivyo.
Japo kama itatokea lolote, kwa sababu yeye ni mchezaji, timu pekee ambayo anadhani anaweza akacheza ni Azam FC, katika mazungumzo yake marefu sana.
Yeah. Amesema anahitaji tiketi ya ndege, viongozi wa Simba wampe tiketi ya ndege ili arudi kwao, lakini mpaka sasa hivi hajapatiwa na ndo kama hivyo Yusufu Mkule.
Hakumaliza.
football is made easy. When you play such kind of football, I remember the last time I came to Tanzania here to play against Yanga. You can see the way the ball was moving. I just wish somebody in Simba that has been like abusing me, I'm not good, should go back and reflect on the match. If not reflect, go back and watch my videos, and then you will see the person you abused that is not good. There is one thing people forget in football.
You can't be a player and as well be a coach. You can't be a fan as well be a player and be a coach. If you are employing a coach, you allow the coach to do his work. There is no player that is bigger than coach or bigger than. If the coach say, go this way and play, and you go this way and you stop, and he doesn't like the way you're going, he will take you out of the field and put in somebody that will go that way he wants, because that is his game plan.
Soka lina misingi yake.
Yeah.
Hapa Okwa alikuwa anazungumzia kidogo jinsi gani mwalimu alivyo na nafasi pia katika maamuzi.
Yeah, ukimsikiliza vizuri kwa jinsi ambavyo ameanza kuzungumza Yusuf Mkule, anasema mara ya kwanza alivyokuja na timu yake kutoka Nigeria walikuwa wacheza na Yanga. Unaweza ukatazama jinsi ambavyo mpira ulikuwa unatembezwa na miguu yake yeye mwenyewe Nelson Okwa. Na anasema kama hauamini na uwezi kwenda kutazama ile mechi, basi tafuta video zake utaweza kuona vitu ambavyo alikuwa anafanya. Ila anashangazwa na baadhi ya mashabiki hapa nchini wamekuwa yani wanafanyaje, wanamzomea. Baadhi yao wanasema hana kiwango, lakini anasema kama huwezi kutazama ile mechi ambayo alikuja kucheza na Yanga, basi katafute video uweze kutazama uwezo wake. Anaenda mbali zaidi, anasema kwamba huwezi kuwa kocha afu ukawa shabiki, na huwezi kuwa mchezaji afu ukawa kocha. Inabidi kocha apewe cheo chake, apewe maamuzi, afanye kile ambacho anafanyaje anakitaka. Kocha akikuweka uwanjani kama haufanyi yale ambayo anataka, atakutoa nje. Na haoni shida kwa nini watu labda wanakuwa wanakosoa kwamba kocha amemtoa mchezaji fulani uwanjani. Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo Nelson Okwa ameweza kuzungumza nadhani kupitia interview yake leo.
Na Simba wao wanasemaje? Ahmed Ali, msikilize hapa, wao pengine wanacha kusema juu ya hiki ambacho Okwa amekizungumza.
Kwa sasa sisi kama Simba hatuwezi tena kuhangaika na mchezaji ambaye tumeshaachana naye. Ukurasa wa Simba na Okwa tumeshaufunga, na sisi kama Simba sera yetu hatutaki majibizano na mtu. Kwa hiyo yeye yuko huru kuzungumza chochote ambacho anazungumza, ili mradi sisi kama Simba tumeshafuata njia zote sahihi za kuvunja naye mkataba. Hatudai, hatumdai. Kwa hiyo mengine yote atakayozungumza yanabaki kuwa juu yake. Lakini mpira ni mchezo wa hadharani. Wanasimba wote tumeona kwamba Okwa amefeli, Okwa ameshindwa kucheza mpira akiwa na Simba Sports, na sisi kwa mapenzi makubwa na yeye tukampa nafasi ya kumpeleka kwa mkopo ili akaoneshe uwezo wake katika timu nyingine, tumrejeshe tena Simba Sports Club kulikompeleka timu ambayo haina pressure, vile vile ameshindwa kuperform. Maana yake ni kwamba Simba hatuwezi kwa namna yoyote ile kuendelea kubaki na mchezaji wa sampuli hiyo. Tunasonga mbele, tumevunja naye mkataba, tumemlipa fedha yake yote, ameshaingiziwa kwenye akaunti yake na ameshaondoka nyumbani kwao. Okwa na Simba, hadithi imeishia hapo, tunaganga yajayo sasa.
Na bila shaka mtakuwa mmejifunza, mmepata funzo kubwa sana juu ya wachezaji wa kigeni, maana sijui hata ni nani ambaye aliwaletea, maana hakuna kumbukizi nzuri yoyote baina yenu na Okwa.
Hakuna funzo lolote, yeye sio mchezaji wa kwanza wa kigeni hapa Tanzania. Simba tumeshakuwa na wachezaji wa sampuli nyingi nyingi wa kigeni. Inabaki tu kuwa ni hulka ya mtu binafsi ya kuzungumza na kuongea. Sisi kama Simba wala hatuna mashaka na atakachokizungumza, ili mradi wana Simba wote wanafahamu ya kwamba huyu bwana hakuturidhisha kwa kiwango chake, basi hatuwezi kuendelea naye.
Maana ameenda mbali sana kusema kwamba akiwa Simba kulikuwa kuna tabia pengine kocha anapangiwa kikosi.
Hayo yanabaki kuwa yake binafsi. Sisi kama Simba hatuwezi kuanza kujibu kila hoja ya mtu aliyefeli. Yeye alisajiliwa ili aoneshe uwezo wake ndani ya Simba, ndani ya uwepo wake. Wamepita makocha watatu. Maana yake ni kwamba katika makocha hawa watatu ingewezekana mmojawapo angeridhika na yeye akampa nafasi. Alianza na Zoran Maki, akaja mwalimu Juma Mgunda, akaja mwalimu Robertinho. Kwa hiyo walimu wote hawa watatu, wote hawa mmojawapo angeweza kubaini kilicho bora ndani yake, lakini wote watatu wakajiridhisha kwamba hawezi kuisaidia Simba. Kwa hiyo yanayobaki mengine ni mazungumzo baadaye. Simba tunasonga mbele.
Thank you zimeisha ama bado zinaendelea? Maana kumekuwa na ukimya kidogo.
Thank you zinaendelea, bado tuko kwenye mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao tunakusudia kuwapa thank you, na tutashusha thank you nyingine kadhaa, na baada ya hapo tutafunga rasmi ukurasa wa thank you na kufungua ukurasa mpya wa welcome.
Bana, huyo ni Ahmed Ali, semaji la Kafu.
Unajua kuna vitu viwili. Kuna maneno kutoka kwa ofisa habari wa Simba Ahmed Ally, lakini pia kuna maneno ya mchezaji ambaye ameondoka Nelson Okwa.
Ndio.
Hapa kuna stori mbili. Msemaji yeye anazungumzia kwa upande wa timu na Okwa anazungumza kwa upande wake. Kuna vitu viwili ambavyo vimezungumzwa hapo. Okwa anasema kwamba wachezaji walikuwa wanapangwa kwa maelekezo kutoka kwa viongozi. Yeye hakuwahi kupata muda wa kuanza. Mtu atakwambia okay, mbona Sawadogo alipata muda wa kuanza? Mbona Jean Baleke alikuja moja kwa moja akaingia kikosini? Mbona Sadio Kanute alikuja akaingia moja kwa moja kikosini? Mbona Saido Ntibazonkiza alitoka huko alikotoka Geita akaja anachukua nafasi yake? Umeona eh? Lakini mtu mwingine atakwambia pia, mbona ulipoenda Ihefu ukuwa first choice ya mwalimu, yani uliendelea kukaa benchi. Sio kama tunaelewana? Means ulikuwa unakaa benchi, hauoneshi kile kitu ambacho kocha anakitegemea na mashabiki wanakitegemea kutoka kwako. Na Mkule, mimi huwa nafuatilia sana maneno ya mashabiki, hata baadhi ya wachambuzi na mimi mwenyewe analysis yangu ambayo nafanya. Day one Nelson Okwa anapata nafasi ya kucheza, tayari minong'ono ilikuwa ishaanza. Baadhi yao walikuwa wanasema anadunda kama kitenesi uwanjani. Ni maneno ambayo yalikuwa anatembea. Siku ya kwanza Nelson Okwa anatoka benchi anaingizwa uwanjani. Umeona eh? Kwa hiyo unaweza ukatazama kwamba kiwango chake na yeye kilikuwa kiko chini zaidi. Lakini kwa upande wa yeye jinsi ambavyo amesema kwamba viongozi wanapanga kikosi.